Mwananchi, mnapata matokeo mazuri leo, mabao matatu mnashinda dhidi ya Geita Gold. Hongereni sana.
Asante sana Max Nzengeli. Aziz Ki, hamna mwingine zaidi ya hao. Si ndo mpira wetu. Atakaa kaa mbele tunamswaga. Akija Man U, Man City, Liver, sisi twanga tu, yoyote yule aje.
Atakayejichanganya kwa
Yaani atakajichanganya, kata shingo, hatoki mtu. Hii ndio yake.
ushindi wa leo ambao mmeupata dhidi ya Geita Gold vipi huo?
Kwa kweli Yanga ni klabu kubwa bro. Yanga ni klabu kubwa. Sio sema labda Yanga sisi tunaenda kule tunayo sare, sisi tunafungwa, hapana. Yanga ni klabu kubwa. Sawa. Ushindi si kwetu kama kawaida. Huyu Geita Gold yetu nani huyu Yefu? Mistake tu. Ndo mpira. Sio kwamba unasema tumefungwa, hamna, ndo mpira.
Lakini mlikuwa mna mashaka kwenye mchezo huu kabla.
Hapana. Hapana, hamna mashaka bro, hamna mashaka. Yaani hamna mashaka kabisa. Kama mimi ninavyotoka kule najua kabisa tunaenda kushinda zaidi ya goli 4.
Nilikuwa nasikia kabla ya mchezo wananchi mnajaribu kuambizana, bwana Gamondi leo asimpange Skudu, mara asimpange nani.
Hapana.
Kwa hiyo mnaonyesha kama wananchi mlikuwa bado hamuelewi mchezo huu. Mkisikia Geita mnaona mziki wake yule, tunaenda kufungwa kule
Baza sisi Yanga sio kwamba tusema Gamondi atampanga Skudu si nani, sisi yoyote hata mjamzito ukimweka pale mbele anafunga kwa Yanga hii. Yoyote atakaye sisi hata mjamzito ukimweka mbele lazima atia kamba kwa Yanga hii.
kwa Yanga hii. Sasa mbona kwa EF mlikwama?
Ndio maana kwambia mistake.
Na Yanga ni hii
Ni mistake kiongozi, ni mistake. Mimi siwezi kuwalaumu tuseme labda ni mpira. Mpira una matokeo matatu, ndio mpira. Basi.
ndio mpira.
Ndio mpira bosi wangu.
Kitu gani kimekuvutia zaidi kwenye mchezo wa leo?
Tuseme kimenivutia kwamba mimi niseme kweli timu yangu imecheza vizuri. Imecheza vizuri, imecheza mpira kuvutia. Hata ukiwa sio timu yako lazima ufurahie matokeo kwamba timu imecheza vizuri. Hata mwana Simba moyote ukienda kumuuliza bwana vipi, anakuambia Yanga ni klabu kubwa ambayo imecheza mpira safi.
Kipindi cha kwanza mlikuwa mnapata pressure kweli kweli. Kipindi wakati mlikuwa hamjapata mabao.
Hapana. Hapana, hapana. Sio kwamba kuna pressure. Hamna pressure yoyote. Hivi mwana Yanga akikaa sehemu kusema anapata pressure kwamba sisi leo hatushindi. Sisi tunatwanga tu bro. Tunatwanga tu.
Watani zako wanakuambia ya kwamba mlishateleza kwa mechi ya EF, basi nyie ndio hapo hapo.
Tushateleza.
Yaani hamwezi kumkuta tena kipointi. Anakuambia wao hawapotezi mchezo wowote. Watani zako
Hapana, tuseme labda kwamba kwa mimi hapa nisema kwa mechi ya kesho kule kwa Singida hatoki. Hatoki. Yaani hatoki kabisa kwa mechi ya kesho hatoki. Lazima jitu life.
waliwacheka sana juzi.
Lazima jitu life, hatoki kule. Yaani hatoki kabisa.
Kwa Simba hii.
Hamna cha Simba, brother, hamna Simba. Ile sio Simba.
Simba hii wanakuambia wanacheza pila alieleweki lakini wanashinda.
Hamna ile pira ambalo limechanganywa na bamia, bamia zimezidi maji mengi. Maji mengi bro. Bamia kama bamia, weka bamia lenyewe. Lile sio bamia, limezidi maji.
Mlichaluka sana juzi. Wananchi kufungwa mechi moja tu mlikuwa mshaanza kumkataa kocha.
Hapana. Hapana, hapana, ndo mpira, ndo mpira bro. Yaani ndo mpira, hapana, hapana.
Baadhi ya mashabiki walikuwa washaanza kuambia hawamtaki Gamondi.
Hao sio mashabiki. Hao sio mashabiki. Kama sisi mashabiki sio kama sema hatumtaki Gamondi. Hapana, hao sio mashabiki. Kwa upande wa pili ndo mashabiki, ndo ambao wanasema hawataki Gamondi. Sio mashabiki.
Upande wa pili hawamtaki.
Hao sio mashabiki bro.
Bwana, ukiangalia Yanga alama 12. Kwa sasa hivi mnalingana pointi na mtani wako. Mtani wako ana mchezo mmoja. Upo kwenye nafasi ya pili pale. Bwana, ukiangalia ligi ya msimu huu, Azam anaongoza pale alama 13. Hii ligi ya msimu huu unaionaje? Ukijiangalia Yanga, ukiangalia na vile ushindani ulivyo katika nafasi za kuwania taji, vipi hapa?
Kwa kweli tuseme ligi ni ngumu. Hamna ligi rahisi. Ligi ni ngumu kwamba tukisema kama sisi wana Yanga tunajua mbele tumewapa tu kidogo atushikie sterling wetu, kwa sababu sisi kule mbele tukifika ni sawa sawa nimwambie mtoto nende kalete pipi dukani faster, tumpe mtoto aje anyamaze, mimi niende kazini. Ndio kama wale walivyonishikia mimi kwamba mimi na uhakika naenda kuchukua taji la ligi kuu la NBC, na uhakika kivyo vyote, na uhakika sisi ndo wana Yanga bro.
Una uhakika.
Usione tumevaa hizi jenzi kama hivi, tunazo zingine ndani mpya zipo zimetulia.
Lakini ukichungulia, ukiangalia wanakwambia Simba msimu huu wana jambo lao kimya kimya. Kwa sababu wanavyofanya,
Hawana jambo lao. Yanga ndo mwenye jambo lake.
Watasubiri blaza.
Bwana, tumeona makundi klabu bingwa barani Afrika jana. Tumeona Yanga kundi lake vile ambavyo lipo. Bwana, kundi ambalo linaelezwa kundi gumu sana. Wengi hawana imani kama Yanga itavuka hapo. Wananchi kujiangalia Al Ahly, unaye pale, unaye Medeama ya Ghana, unaye Belouizdad ya Algeria, bingwa wa Algeria, unaye bingwa wa Afrika, lakini pia unaye bingwa wa Algeria na bingwa wa Ghana. Wengi wanatoa nafasi finyu kwa Dar es Salaam Young Africans kuvuka katika kundi lao. Vipi mwananchi, ukiangalia Yanga yako na kwenye kundi hilo ambalo wewe upo, wewe bwana anakuambia kwamba Yanga yupo kundi gumu.
Blaza, nikwambie kitu. Kwa sisi wanayanga hatumhofii yoyote yule. Nimekwambia atakayekuja hapa anakufa. Yaani hatoki mtu. Na nimekwambia hatoki mtu. Kwa sisi hatuongei sana. Akija, yani yoyote atakayekuja hapa hatoki mtu. Sisi tumemaliza. Sisi hatupigi kelele. Sisi tumemaliza. Atakaye kuja hapa hatoki mtu. Mimi nileta hata Liverpool, hata Man City yote, hata anapigwa hapa hatoki mtu bra.
Kwa Mkapa hapo.
Hatoki mtu blaza.
Wapo wanakuambia katika ile kundi kwa kilipanga zile timu nne, wanamuona Yanga kwenye nafasi ya mwisho kuongoza kushika mkia kwenye kundi.
Na mimi ndo niko nataka waje hapa Tanzania. Ndo nilikuwa nataka waje.
Kwa mnamtaka Al Ahly.
Sio Al Ahly tu, yoyote, nimekwambia yoyote blaza.
Aje.
Yaani yoyote. Sio Al Ahly tu.
Mwananchi unajitamba mwananchi.
Ukija njoo nitafuta hapa, ndo banda langu. Tafute yule pale. Yoyote wewe utanikuta mimi hapa.
Kwa unaona ukitoboa.
Mimi natoboa blaza.
Ukiangalia kwa mtani wako vipi? Simba Sports Club, tunamuona pale yupo pale Simba, Wydad Casablanca, yupo pamoja na Jwaneng Galaxy ya Botswana, lakini bila kusahau ASEC Mimosas kundi lake.
Siwezi kumsemea kwa kweli, siwezi kumsemea, lakini
Anawe kuchungulia kwenye kundi lile la Simba.
na siwezi nikasema labda nachungulia. Mimi siwezi kumsemea. Mimi najisemea timu yangu blaza. Yeye afie kivyake na mimi nifie kivyangu.
Wapo wanakuambia wao wanapita kirahisi, kundi rahisi sana, wanaongoza kundi.
Ndo tumsubiri apite kirahisi. Ndo tumsubiri apite kirahisi. Kwa kweli tuseme ligi ni ngumu. Hamna ligi rahisi. Ligi ni ngumu kwamba tukisema kama sisi wana Yanga tunajua mbele tumewapa tu kidogo atushikie ustelingi wetu, kwa sababu sisi kule mbele tukifika ni sawa sawa nimwambie mtoto nende kalete pipi dukani faster, tumpe mtoto aje anyamaze, mimi niende kazini. Ndio kama wale walivyonishikia mimi kwamba mimi na uhakika naenda kuchukua taji la ligi kuu la NBC, na uhakika kivyo vyote, na uhakika sisi ndo wana Yanga bro.
Una uhakika.
Usione tumevaa hizi jenzi kama hivi, tunazo zingine ndani mpya zipo zimetulia.